Leo nawafanyia a day in the a day, spend a day with me in prison. Sasa si bro, ushafika jela jioni, serikali inakulisha, unaenda unalala juu hakuna kazi yenye inafanyika hiyo time, unaona? So when you wake up in the morning in prison, you wake up at 6. Hakuna kuamka mapema, hakuna mahali kwa kwenda. Kuamka mapema labda kama kuna wale watu wa kuomba, watu wa kuswali. Na jela kwetu ukipiga kelele unaomba hadi tunaweza kulima. Wewe kama unaomba uombe kimoyomoyo na kesi yako, usituhusishe kwa mambo yako. Ati uamke usiku uanze riba kulia tutakutandika. Wewe omba kimungu kimoyomoyo na kesi yako. So you wake up at 6. When you wake up at 6, most people hawaogi hiyo time ya 6. Juu sasa unajua hiyo time kila mtu anaenda kuoga na bafu ni moja communion, so kuko too crowded. So kuna wale clean freaks wenye hawezi toka mahali kama hajaoga, hao ndio wanaoga. So you wake up, unatandika matresi yako. Kuna venye vitanda za jela zinatandikangwa zinakaa uniform. Unaona venye watu wa army ama NYS venye wanatandikanga vitanda zina, yani mkubwa wa jela akisimama huko anafaa anaona kona tu kona. Anafaa anaona kona tu kona, unaona? Aya, wanakuja 6:30 hivi, mlango inafunguliwa. First thing in the morning, hesabu.
Kila mtu kwa nini yake.
Kila mtu akabe. Hesabu ya jela inafanyangwa in groups of 5 5. Alafu mmesquat. Ukisimamana na askari anakupiga na kuza kama unataka. Unaona ukisimamana na askari ana behavingi venye mzazi ana behavingi. Ati kwani unataka kunipiga? Unataka kupigana na askari? Anakuchangamkia. Bro, kama kuna kitu moja yenye ni muhimu jela, ni hesabu ya jela. Eli kila kitu iharibike jela, lakini hesabu isiharibike. Juu hesabu ikiharibika, it means there is someone who is being unaccounted for. Una get? Unaona, for example, jela usiku milango yote inafungangwa na nje. Alafu hizo kifunguo za jela zote zinaendanga kulala kwa bigi. So una imagine kitu kama moto ikatokea usiku, ujue hao watu hawezi vunja mlango emergency. Juu wanaogopa mnaweza toka na hiyo commotion mtoro, lakini heri mkufie huko ndani mchomeke, wakuje wahesabu. Hesabu ingi because you are being accounted for. That is the, yani hesabu ya jela ni kitu moja ukicheza nayo utabomolewa vibaya sana. So hesabu inachukuliwa. Hesabu ikiingia, by the time uende what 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 what, kahiyo ni karibu 7. Hesabu ikiingia morning, asubuhi kulikuwanga na parade kama ile ya shule, mnaimba, mnaomba.
Same, yeah.
After mmeomba, duty officer in charge hiyo siku kama ako na kitu anataka kusema anasema. Alafu kama uko na shida pia unainua mkono. Saa zile mkubwa anaongea, sasa ule mkubwa wa jela kabisa. Sasa kama uko na shida, maybe kuna askari alikudhulumu ama maybe uko mgonjwa unataka kwenda hosi hivyo. Hapo sasa ndio anaulizanga hii mtu yote ako na shida. Unajua sasa huyo ndio mkubwa, ako na uwezo wa kutatua shida zako zote. After hapo sasa si ni breakfast. Uji. Uji ingine hapa hivi ni unga na maji. Sukari iko na huko Loitoktok, na huko Loitoktok kwa kina Faridosa. Huko ndio sukari unaisikia. Sukari unaisikililia huko kwa kina Faridosa. Anyway, sasa ukisha kunywa uji, sasa si ni kama 7:30. Sasa ni kila mtu ajipange mahali. You know where you're supposed to be because when you go to prison unakuwa allocated either kazi, industry, nini.
Kitu ya kupiga.
So kama unafaa kuwa industry ukuwe industry. Kama unafaa kwenda shamba ujoin gang ya shamba. Kama unafaa kwenda kuchunga mbuzi ukachunge mbuzi. Kama unafaa kuwa class uende class. Yani after breakfast kupatikana the wrong place utaona moto. Juu unajua hiyo sasa ni saa ya watu kufanya watu wanaenda, kila mtu anaenda mahali anaenda, mwenye anaenda kotini, mwenye anaenda OC, mwenye anaenda shamba, mwenye ni bookkeeper, mwenye anafanya library, hivyo hivyo. Watu wa condemn na lifers hawafanyangi kazi.
Wao ni wale deadly deadly.
Hata si daily. Sasa bro, mtu amefungwa maisha jela, utamfanyisha kazi wani? Huo mtu anaweza anguka na wewe akunyonge vibaya sana na hakuna mahali unaweza mpeleka. Na wanakuanga very short tempered juu wanashindanga wamefungiwa, wanatokanga kuota jua 1 hour.
One hour.
Eh.
Kila siku.
Eh, watu wa condemn nao wanangoja. Mtu wa condemn kama ameenda appeal zake zote tatu zikamkataa, anangoja msamaha wa rais.
Ile presidential pardon.
Eh, na huo mtu amekaa huko 27 years. Huo mtu ako na anything to lose, bro? Huo ni mtu mnakosania naye, bailo anachukua na kudunga nayo na kutoboa macho zote mbili. So huo mtu ukisikiza hivi unasikia alidunga bwanake kisu, side chick wake, na akaenda kwake akaua watoto, akajaribu kujiua, bahati mbaya hakukufa, mpaka anakuinulia nguo hivi anakuonyesha bonge la scar, bro. Wewe ni mtu si wa kumess around na yeye. Sasa iki lunch ya jela by saa 5 inakuanga imeiva, bro. Lunch ya jela inakuliangwa 11:30.
Saa 5.
Eh. So mnaenda kazi kuanzia 7:30 mpaka kitu kama 11:30. By 11:30 gang zote zenye ziko nje zishaanza kurudishwa juu lunch time si eti mnabebewa chakula mnaletewa shambani, kwani ni hoteli? Nyinyi ndio mtoke shambani mrudi. Mnakaa mnaenda direct jikoni. Very pathetic shitty food. Lakini mnakula juu sie tuko na otherwise. Saa 6 lunch ishaisha. Saa 6 kila mtu anafungiwa ndani. After hesabu ingine, juu unaona mkitoka kwenda kazi, kila madama anakuja na kiuna gengi yake, gengi ya shamba. Mkitoka mnaandikwa je, gengi ya shamba madam fulani ameenda na wafungwa 15. Gengi ya kuosha gari afande fulani ameenda na mabusu fulani. So akirudi lazima account kwa hao mabusu. Juu kama kuna mmoja amepotea, yeye ndio ako responsible. So saa 6 mshakula lunch, hesabu inahesabiwa tena, mnafungiwa, mnalala kama wana hawa wa kulala, mwenye anataka kuomba, mwenye amefunga nini nini. Saa 8 sharp mnafunguliwa tena, mnapiga tena hesabu ingine. Sasa wanabadilisha na shift, watu wa asubuhi watoke, watu wa saa 8 waingie, Watu wa saa 8 waingie.
Wingi.
Mpaka hapo umesikia tumekaba mara ngapi tangu tuamke? Umekaba kuamka, umekaba kwenda kazi ama kama ni hospitali ama wapi, umekaba kutoka na umekaba kurudi. Una get?
Mm.
Alafu umekaba hesabu ya saa 7. So umekaba mara ngapi already? Ndio nakwambia hesabu ndio kila, yani hesabu ndio kila kitu. Ili vitu zingine zote ziharibike, lakini hesabu isiharibi. Si tumekaba ya kuingia hesabu ya saa 7 sasa. Saa zile tunafungiwa. Haya, hiyo time tunafunguliwa tunakaba tena. Wabadilishane shift, watu wa usiku wa mchana watoke, watu wa afternoon waingie. Hiyo ni mara ya ngapi? Ya tano. Haya, saa 8 ikifika, si ni watu warudi kazi. Kutoka nje ya gate kubwa ya jela lazima ukabe uhesabiwe kama mfungwa tena. Yaani bro, prison kila mfungwa unapatanga askari moja kwa allocated like 15 prisoners. Kazi yako ni kuchunga hao watu yani. Yaani wako ni your responsibility. Ni kama sasa nikupatie ng'ombe 15, kwambie hizi ng'ombe zangu nichungie. Yaani hiyo, yani askari jela ni kama serikali imewapea ng'ombe wachunge. Kazi yao ni kuchunga hizi ng'ombe. Sasa ukabe mara ya sita kutoka kwenda ngeng, si ndio? Uende upige kazi. Unaona supper ya jela 3:30 inakuanga imeiva. Saa 9:30. Saa 10 mnakuanga ni kuingia, mnaingia, mnatoka kazi. Siku na siku ya jela ikiisha hakuna ati to extend, sijui tumechelewa kidogo, sijui nini. Aya, sasa hiyo si ni mnaingia mkiingia ingia tuseme ni mpaka 4:30. Unaona by 5 supper inakuanga ishakuliwa.
Watu wame
Bro, nakwambia by saa 2 tumbo inakwanga inawaka moto. The first week is the hardest juu ushazoea kudimbua dimbua vitu kula ya. Lakini with time unakuja unazoea, tumbo yako inakuja ikijifinya ikijifinya inakuwa ndogo mpaka sasa inafika to a point hata ukapewa hiyo chakula mingi huwezi ku. Lakini wiki ya kwanza bro, njaa inakutandikanga ile proper. So by 5:30 chakula imekuliwa, mshapigwa hesabu, mko kwa ward. Aya, sasa mkipigwa hiyo hesabu ya 5:30, si sasa mnakaa kwa ward mpaka kitu kama saa 1. Saa 1 sasa kuna kuja night shift, watu wa night shift ndio wanaingia, ndio wabadilishane na watu wa sasa. Mnakaba tena sasa hesabu ya kulala. Hiyo inaitangwa hesabu ya lock up.
Lock, kila mtu ndani.
Kila mtu hapo, hata kama wewe ni trustee ama wewe ni special hapo. Hiyo sasa hiyo ni ya kufungia kila mtu. Mtu mwenye anafaa baki nje ni mtu ako na uniform na hiyo, hata kama wewe ni trustee, sasa wale wanajifanyanga ma special. Hiyo ya lock up ndio inaweka kila mtu mahali. Hapo ndio unajuanga wewe ni babusu at the end of the day, hata kama wanakuamini. Hiyo sasa ni hesabu ya lock up.
Mkubwa sasa wa night shift achukue kifunguo aende.